Ya Rais William Ruto kusita kuweka saini mswada wa fedha mwaka 2024, Ruto hii leo alikutana na maaskofu na 96 wa kanisa la AIPCA katika ikulu ya rais na kuzungumzia masuala ya jinsi watakavyozungumza na vijana kuhusu masuala ya mgomo uliokuwa umeendelea hapo majuzi. Na mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo unaipata.
Baada ya vuta ni kuvute baina ya vijana wa Gen Z na serikali katika kupinga mswada wa fedha, hatimaye mwanga wa amani na matumaini umeanza kuonekana. Katika ikulu ya Nairobi, wakati wa mkutano na viongozi wa kanisa la Kipentekoste la Afrika maarufu AIPCA, Rais William Ruto sasa anapendekeza kuundwa kwa jopo la vijana kutoka sekta mbalimbali, ambapo jopo hilo litajadili matakwa ya Gen Z yaliyoibuliwa mapema wiki hii, lengo kuu ikiwa kurejesha hali ya amani na utulivu nchini. Akiwa mbele ya maaskofu 96 wa AIPCA walioongozwa na Askofu Mkuu Samson Muthuri, Rais aliashiria utayari wake kuzungumza na vijana wa Gen Z ili kupata suluhisho la changamoto za kiuchumi zinazoikabili nchi.
Mimi nataka tuongee kama Wakenya. Mimi nataka tutatafuta, nimetatoa mpango kuanzia next week. Mimi nataka tukuje tuketi chini, viongozi wa makanisa, viongozi wa dini, viongozi wa vijana, viongozi wa NGOs, civil society, professional bodies, viongozi wa vijana kutoka university, tuketi chini tuongee vile nchi yetu tutapeleka mbele, ndio tuweze kutatua matatizo yetu kama watu wa taifa moja, kwa maelewano, kwa amani na sio kwa vita na fujo.
Aidha, Ruto alikemea vikali uharibifu wa mali ulioonekana wakati wa maandamano, akitaja tabia hiyo kama ya kihuni na kuashiria hatua za kisheria kuchukuliwa dhidi ya wale waliohusika.
Na mimi silaumu vijana wa Kenya. And nilisema ya kwamba hawa vijana wamefanya vizuri, wamekuja wamesema tuko na maneno yetu hapa, na walikuwa wanafanya hivyo kwa utaratibu na amani. Wale waliochoma bunge sio hawa watoto, si ndio? Sio watoto hawa wetu. Wale walienda kuchoma bunge ni criminals ambao tutawatafuta, hawawezi kuhepa.
Wakizungumza kwa sauti moja na rais, viongozi wa kidini wamezidisha juhudi zao kuwaita vijana wa Gen Z katika meza ya mazungumzo ili kudumisha amani na ustawi nchini. Theo Macharia, Mizizi Weekend.